Ukuaji binafsi. Kuna watu hawakui katika maisha yao, hawakui, hawaongezeki kifikra, kiufahamu, kiuchumi, kifedha, kipawa, karama, huduma. Na mimi kama kuna jambo ninalowaomba washarika wa usharika wa Kijitonyama, nimekuwa mchungaji wenu. Hakuna kitu kinachomuuma mchungaji kama mzazi na kama baba kuona watu wake hawakui. Yaani hawakui. Nilivyowakuta ni hivyo hivyo. Maisha ni yale yale. Design ni zile zile. Yaani hakuna ukuaji wa kitu chochote ndani. Hapana. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake. Nguvu ya kukua iko hapa. Labda ulete kiburi. Lakini nguvu ya kuongezeka, personal growth. Personal growth, au labda ningesema parish growth, ukuaji wa usharika. Usharika huu unakuwa. Kwa nini? Ukuaji wa usharika ni dhahiri. Kama pana neema ya kukua kwenye madhabahu hii, nataka ikue na kule nyumbani kwako na kule ofisini kwako, na wewe mwenyewe ukue na kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yaani unajua ukikua ndani, hata uwezo wa kutoa sadaka, kiwango cha utoaji wa sadaka yako unatoa kulingana na ukuaji wa ndani, namna ulivyoelewa. Na mimi nataka niwaambie jamani, ninatumika hapa kwenye madhabahu hii kwa machozi mengi na kwa maombi mengi na kwa kujituma sana, lakini ninakuomba usidumae. Usidumae kifikra, usidumae kwenye kuthinki, usidumae kiroho, usidumae kiuchumi, usidumae. Lazima uwe na personal growth. Lazima ukue. Lazima ukue. Na usiogope katika kukua. Na kuna wakati mwingine unaweza ukaondoka hapa kwenda mahali pengine, ni kwa sababu tu Mungu anataka ukue. Alimtransfer Musa kwa miaka 40, akamtoa eneo moja kwenda eneo jingine. Transfer ni kwa ajili ya kukua, ni kwa ajili ya ukuaji. Hata mimi nashukuru transfer ya kunileta hapa kutoka Kariakoo kuja hapa. Nimekuwa. Nimekuwa.